Kulipa funga hizi, kwa mfano wewe umekula kwa ajili ya nafsi yako, yani ukinyonyesha wasikia umedhoofu, wasikia kisunzi, yani maziwa ile yakitoka mtoto akikunyonya wasikia hujiwezi kabisa, hata kuswali pengine waswali kwa taabu.
Mhm. Mm.
Sasa hapa ukiwa ni wewe utakuwa umekula kwa ajili ya nafsi yako wewe kama mama,
Mm.
katika kulipa utalipa saumu peke yake kama kadha ya saumu, utakidhi ile saumu uliokosa baada ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ikiwa wewe unamhofia mtoto, umekula vizuri lakini bado mtoto hashibi, pengine ulimzaa mtoto wa kiume, wajua watoto wa kiume wanyonya sana na haswa wakiwa wakubwa.
Sana.
Umezaa pengine mtoto kilo 3 na gramu 800 ama kilo 4 ama kupindukia kilo 4, na ni mtoto ni wa kiume, huwa anataka chakula zaidi.
Mm. Maziwa mengi.
Kwa hivyo yataka, ikiwa utakula kwa ajili ya mtoto apate chakula, basi kulipa saumu yake ni tofauti. Hii ikiwa ni maziwa ni kidogo, sasa utakula wewe ili upate maziwa mengi wakati wa kipindi cha kiangaza, ili upate kumlisha mtoto wako akunyonye vizuri.
Mtoto.
Hapa sasa utalipa saumu, utalipa na fidia. Kwa hivyo tufanye kilo kasrobo ndio kibaba kimoja.
Mm.
Sasa ukilipa saumu kwa ajili ya mtoto apate chakula zaidi katika kiangazi cha Ramadhani, mtana wa Ramadhani, basi kila siku uliokula utalipa saumu, utalipa na kibaba.
Na kibaba.
Kibaba utalipa kitu gani? Sije ukaenda ukachukua unga wa sima ukasema kibaba kimoja umpe maskini, na utampa mtu maskini ambao hajiwezi ile fidia.
Mm.
Utaangalia kile nafaka inayotumika katika ule mji. Kama sisi tutatumia sana ninino yaitwaje, mtele.
Mchele, naam.
Sasa utatukua mtele, na katika fitri yetu pia huwa tutatoa mtele. Kwa hivyo utatoa kilo kasrobo ya mtele kwa kila siku ambao utakula.
Mm. Mm.
Utalipa somo yako na utakula nini hino, yani utalipa kibaba chako.